Hiyo sauti, hiyo ni sauti ya hela. Hebu piga.
Nisogee kwa huko.
Hiyo ni sauti ya hela. Hayo sio maziwa, sauti ya hela. Hiyo sauti. Kijana mdogo lakini.
Tunafahamu kwamba kuna wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa ambao bado hawapati tija kwenye ufugaji wao, licha ya kuwa wana ng'ombe ambao ni bora, lakini pia wana ng'ombe ambao wana uwezo wa kutoa maziwa mengi, kwa sababu tunafahamu kuwa na ng'ombe bora ni swala moja, lakini pia kupata maziwa mengi ni kitu kingine. Kwa hiyo leo nataka nizungumze na wafugaji ambao wana ng'ombe wazuri, lakini changamoto kubwa imekuwa kwenye upande wa kupata maziwa. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe ili niweze kusaidia namna gani utaweza KUBOOST ng'ombe wako aweze kuweza kutoa maziwa mengi, lakini pia kuweza kuletea tija kwenye ufugaji wako. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza kitu ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Siri moja wafugaji wengi wasioifahamu ni kwamba ng'ombe wa maziwa haitakiwi kumlisha majani mabichi. Unaweza ukajiuliza inakuwaje, nitamlisha nini? Mara nyingi tunashauri kitaalam ng'ombe wa maziwa aweze kulishwa majani makavu kama vile hay, lakini pia na silage. Ni kwa nini sasa tunashauri hivyo? Ni kwamba tunafahamu katika kumeng'enywa chakula huwa kuna microbes, au unaweza nikasemaje kwa Kiswahili kwamba ni kama viumbe visivyoonekana vinavyosaidia katika kudigest au kumeng'enya chakula. Sasa hivi viumbe havifanyi kazi tu kwenye chakula chochote, hawafanyi kazi kwa ufanisi kwenye chakula chochote tu kile kama hakijawa fermented. Sasa hapa nazungumzia ni kwa viumbe ambao wana chemba nne au wana matumbo manne, na maana nazungumzia ruminant animals kama vile ng'ombe, lakini pia na mbuzi. Sasa ili chakula hicho kiweze kuwa digested au kumeng'enywa vizuri, ni lazima kiwe fermented. Sasa unapokuwa unampa majani mabichi inakuwa sana ngumu kuweza kuferment hicho chakula kuwa fermented. Lakini hay na silage, kwa sababu tayari hiyo process ya fermentation imeshatengenezwa au imeshafanyika nje, inakuwa rahisi sana pale ng'ombe anapokula, basi inakuwa rahisi chakula hicho kuwa digested, lakini pia kuweza kugeuza chakula hicho kuweza kusaidia katika kuzalisha maziwa mengi. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Kama wewe ni mfugaji basi unataka kupata matokeo mazuri, kisha basi au zingatia kuwalisha nyasi kavu. Hapa nazungumzia hay au silage. Ukifanya hivyo basi bila shaka baadaye utakuja kunishukuru. Lakini cha kuongezea pia hapo ni kwamba tunafahamu kwamba ng'ombe wa maziwa anatumia energy nyingi sana ukilinganisha na ng'ombe aina nyingine, hasa pale ng'ombe anapokuwa anakamuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatumia energy nyingi katika kuendesha kuendesha mwili wake, lakini pia hata katika kutengeneza maziwa. Kwa hiyo unapokuwa unamlisha, unampa molasses pia inasaidia kuweza kuongeza energy ya ziada. Na tunafahamu katika silage na hay moja kwa moja huwa inachanganywa na molasses. Kwa hiyo apart ya kuweza kusaidia chakula kuweza kumeng'enywa kwa urahisi, lakini pia inamuongezea energy ya ziada kupitia molasses anayoipata kwenye hicho chakula. Kitu kingine pia ni mazingira bora. Watu hawafahamu tu, wanafikiri ng'ombe anatakiwa aishi kwenye sehemu chafu. Unakuta banda lina kinyesi cha kutosha hadi ng'ombe anashindwa kukaa vizuri. Sasa hicho ni kitu kibaya sana. Ng'ombe wa maziwa ili aweze kufanya vizuri ni lazima akae katika sehemu ambayo ni nzuri inayomfanya awe comfortable. Hakikisha banda lako ni zuri, lakini pia hakikisha banda lako ni safi na lina mazingira ambayo yanampa ucomfort huyu ng'ombe wako. Kwa sababu stress ni kitu kibaya sana kwa ng'ombe, inapunguza afya lakini pia inapunguza uwezo wa kutoa maziwa. Kwa hiyo hakikisha banda lako ni nzuri, linampa comfort, anakaa sehemu safi na vitu kama hivyo. Itasaidia sana yeye kuweza kumpa afya njema, lakini pia kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutoa maziwa. Cha mwisho na cha muhimu pia, na maji ni muhimu. Hakikisha ng'ombe wako anapata maji ya kutosha. Kitaalamu tunafahamu kwamba zaidi ya 90% ya maziwa yanatengenezwa na maji. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaona ni namna gani maji ni muhimu, na sio maji tu, hakikisha maji ni masafi na wakati wote yapo katika banda. Na kitaalamu tunafahamu au tunashauri kwamba maji yapatikane karibu, isiwe zaidi ya mita 5, I mean kilomita 5 kutoka ng'ombe yako alipo. Kwa hiyo mtu unayefanya ufugaji kwa ajili ya kuchunga hakikisha unazingatia hilo. Lakini ni vyema ng'ombe akawa na maji safi na ya kutosha wakati wote. Hicho tu ambacho nilitaka nikueleze na nikufundishe. Kwa hiyo cha msingi pia Unaweza kutafuta katika contact zetu kwa ushauri, lakini pia kwa miongozo na vitu vingine kuweza kusaidia wewe kuweza kufanya ufugaji wenye tija. Usiache pia kusubscribe, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha kadha ambavyo nimekuandalia katika vipindi vinavyokuja. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante.